Hujambo mtazamaji wetu wa Amashi Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kutolea maoni kile ambacho tumekiweka hewani. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tunazirusha hewani, na pia kwa kufanya hivyo utakuwa mdau wetu wa nguvu kabisa kwa kutuunga mkono. Lakini kwa sasa ni kuhabarishe taarifa hii. Mimi ni Martin Steven Mhina. Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji wa Korogwe Bi Adongo Onoka amesema vitendo vya ukatili dhidi ya watoto vimeshamiri Korogwe mjini, huku akisema wakati mwingine vinasababishwa na wazazi ama walezi kwa kujua ama pasipo kujua. Hayo amesema Novemba 27, 2023 katika mahafali ya tatu ya kituo cha kutoa elimu ya awali na malezi ya watoto Pendo Daycare kilichopo Mtonga mjini Korogwe.
Lakini pia katika halmashauri yetu ya mji, yani ukatili umekithiri kwa watoto. Ukatili huo inawezekana saa nyingine tunautengeneza sisi wenyewe wazazi pasipo kujua au kwa kujua. Jamani, kuna malalamiko tunapokea baadhi ya vituo na nini. Utakuta mzazi au mlezi asubuhi mtoto anampeleka shule au kwenye kituo chake, anasahau kumvisha nguo hata za ndani. Yaani zile nguo za ndani mtoto avishwa, anavishwa tu dress code, anapakizwa kwenye pikipiki, anapelekwa kwenye kituo. Jamani, hata kama tuna dada wa kazi, tujitahidi asubuhi kuwakagua watoto zetu kabla hawajatoka. Sio, mmenielewa vizuri? Na siku zote anayekubakia mwanao ni yule anayekufahamu. Mtoto wako hawezi kubakwa na mtu baki hata siku moja. Huyo huyo anayekufahamu ndo anayekubakia nani? Mwanao. Ukaji wenyewe kwenye pikipiki tunaujua watoto. Leo hii unampakiza mwanao, umvishi nguo za ndani, unamtia majaribu.